Niwaombe na kuwaelekeza tumsikilize mtaalamu vizuri kama alivyojitambulisha, ni mbobezi kutoka chuo cha Local Government kule Hombolo, purposely kwa ajili ya kushughulika na hizi SP za LGA au halmashauri. SP inakuwa na mission na vision, lazima idefine hivyo vitu, yaani ndio ile roadmap yenyewe. Sasa mnataka kitu gani? Mnapanga hivi na hivi ili iwaje? Lakini pia lazima kuwe na goals na objectives. Hatuwezi tukapanga tu kienyeji.
Lakini sifa nyingine ya strategic plan tunasema lazima iwe simple, yaani katika kuielewa kuanzia mtu wa ngazi ya msingi mpaka wa juu, akisoma document aelewe na aelewe tuna malengo gani ili twende pamoja.
Lakini pia kuna swala la strategies, yale malengo yanafikiwa vipi? Unaona eh? How to reach zile goals, tunazifikiaje?
Kwa hiyo tunapotengeneza SP tunajaribu kutengeneza document ambayo itatupa changamoto sisi ya kuangalia hali ya sasa tulionayo, hatujafikia ile dhima ya kinchi. Kwa hiyo nategemea watu wa fedha na mipango, kwa maana ya mambo ya mabajeti na makisio. Nategemea human resource and administration officer, mkuu wa division hiyo ya utawala pamoja na rasilimali watu, tutapaswa kuona kwa mfano requirement ili mpango huu utekelezeke, ulikuwa unahitaji watumishi wangapi kuanzia ngazi ya msingi kwa maana ya wale watendaji wa vijiji mpaka headquarter. Requirement ni ngapi? Unao wangapi? Gap ni ngapi? Tunafanyaje ili tuweze kuwafikia wananchi wetu katika kuwapa huduma iliyo bora? Kwa kuwa na data ambazo ni sahihi, kwa kuwa na ripoti za utekelezaji wa SP iliyopita, ili tuweze kujua na kupata picha tumetoka wapi, tuko wapi na tunataka kwenda vipi kulingana na serikali inataka kwenda wapi.
Lakini hiyo action plans lazima iwe detailed, implementation yake, yani jinsi ya utekelezaji wake ukoje. Kwa hiyo ni document ambayo itakuwa detailed, inaonyesha roadmap ya miaka 5 tunaenda kutekeleza vipi zile shughuli zote za halmashauri.
Kwa hiyo ni systematic and sequential, maanake ni analytical process ya kujaribu kuangalia ile ndoto unayoiwaza wewe ya huko unapotaka kufika, unaidefine vipi katika malengo mapana, kwa sababu ndoto kama ndoto hauwezi ukaitekeleza, ni lazima uitengenezee malengo, yale malengo yatengenezee shabaha, zile shabaha zitengenezee mikakati. Kwa maana yake unaidefine broadly katika malengo mapana na kuyatengenezea hatua za namna ya kufikia, kwa sababu hauwezi ukafikia kwa pamoja. Ndio maana tunatengeneza shabaha ambazo hizo shabaha pia tutazivunja vunja kupata kitu kinaitwa milestone, kwamba shabaha yangu mimi ni kujenga darasa la kuaccommodate watoto 40, lakini nitalivunja, kutakuwa kuna msingi, kuna boma, kuna kupaua, kuna kufanya finishing. Ni utaratibu tu wa wewe kuamua unataka kwenda wapi katika kipindi cha miaka 3, 5, 10, 20, na utaendaje hapo, kwa maana sasa kutengeneza malengo na mikakati, si ndio? Na utajua vipi kama umefika huko? Ndio maana tunatengeneza zile tunaziita KPIs, Key Performance Indicators. Strategic plan ina sababu zake au purpose ambazo huwa inazo. Ya kwanza, inasaidia katika kuseti priorities. Tuna mambo mengi sana kama halmashauri ambayo tunatamani tuweze kuyafikia, lakini kwa sababu tumesema resource envelope iko stretched, hatuwezi tukayatimiza yote kwa pamoja. Ni lazima tuwe na vipaumbele. Kwa hiyo SP inatusaidia kuset priorities, tuanze na kipi, tumalize na kipi. Kwa hiyo SP unapotengeneza hasa shabaha, anza kwa kuwaza zile shabaha ambazo Ni critical ambazo tunapaswa tuanze nazo. Kwa hiyo inatusaidia kuseti priorities, lakini tunasema focus energy and resources toward common goal, kwamba zile resource ambazo tunasema zimejistretch basi tuzitumie vizuri katika kuachieve yale malengo ambayo kama taasisi tunataka kufikia kule. Kingine inasaidia ku strengthen operation za taasisi kwa sababu tumesema ni communication tool, tumesema ni managerial tool, tumesema ni na resource tool, lakini inasaidia kuestablish agreement katika malengo. Tunataka outcome zipi? Ndio maana nimesema hili si swala tu la kuiachia idara. Tunapokuja katika malengo mapana, ni malengo ya kitaasisi.
Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe hii document inakamilika kwa muda ili basi iwe na tija, lakini pia kuwe na efficiency, kuwe na accuracy ya hii document. Narudia tena, hii document inaenda kutumika kwa 5 consecutive years. Kwa hiyo sio kitu cha kusema kwamba tunafanya tu ili mradi iende, ni kitu ambacho kinaenda kuleta mwanga wa halmashauri yetu, na ndio maana na insist basi ni lazima kuwe na efficiency, kuwe na accountability, lakini kuwe na responsibility ya wahusika ambao ndio sisi tunaoenda kutengeneza document hii.